Kujisimamia wao wenyewe, kujipeleka studio, kutengeneza video, umeona, kusimamia kazi yake mpaka ikasimama.
Mm.
Kwa wasanii wa Kitanzania hawawezi mpaka wapate tajiri, au ni bosi ambaye ndio tunamuita manager, hawezi kumfikisha hapo anapotaka yeye afike.
Mm.
Alafu kisha baada ya hapo msanii atakapofika hapo akaanza show, ndio ana uwezo wa kuanza, anaendelea kuwa kwa meneja mpaka atakapofika time kwamba yule msanii amekuwa na uwezo mkubwa hata kumzidi bosi, hata kama hajamzidi ama akawa na uwezo wa kumlipa bosi akamwajiri, pia ni vitu vyawezekana.
Mm.
Lakini kwa sasa jambo hili nafikiri bado limepelekwa haraka sana, kwa sababu watu ambao wanafanya kuajiri mameneja ni kama watu watatu tu hapa Tanzania.
Mm.
Lakini Tanzania kuna wasanii zaidi ya hao watu watatu, ni wengi sana wasanii ambao wote waliobaki hawakuajiri mameneja.
Mm. Mm.
Wao wanawataka mameneja waweze kusongesha kazi zao mbele. Umenifahamu?
Mm.
Kwa hiyo utakaposema kwamba ni lipi bora msanii kumwajiri meneja ama meneja kumwajiri msanii, kazi ya kuajiri mameneja ni kazi inayofanywa na watu watatu tu hivi kwa hivi sasa.
Eh. Yeah, kwenye muziki.
Yeah.
Yeah, ambao ni hao tunawajua.
Mm.
Lakini zamani mameneja alikuwa ni wengi sana, ama meneja anaweza kukaa na wasanii zaidi ya 10 akawa manage yote. Lakini msanii atakaa na meneja mmoja, hawezi kuwa na meneja 10.
Mm.
Kwa kuna vitu viwili tofauti tofauti. Kwa meneja alikuwa na uwezo kuwa na wasanii zaidi ya 10 na akawa meneja yote akawafanyia kazi yote.
Yeah. Yeah.
Lakini msanii akiajiri meneja na ajiri meneja mmoja tu.
Mm.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Hiyo ustazi, kwa ulivyoisema kwamba ni lazima kwanza msanii aanze kumenejiwa na meneja, hiyo ni lazima.
Lazima
Afu hii ndio inakuja ni kama maendeleo sasa, mkishaanza kutengeneza hela, wewe ndio una uwezo pia kumwajiri msanii pawepo na payment.
maendeleo ya
Lakini kuna wasanii sasa hivi hawana meneja na wanakwenda tu, au pia tunaweka katika kundi gani?
Hao ndio tunawaita tuombe Mungu.
Aya, tuombe Mungu.
Tuombe Mungu. Ili mradi lienda, ili ngoma imepigwa ikipigwa.
Jambo linaenda. Eh.
Hivyo.
Lakini wale kunakuwa hamna, tunaweza tukasema ukiwa na management ambayo ni manager unaweza tukamuita, kile kipato ambacho kinapatikana kama tuseme 500,000, lazima inakuwa inagawanywa kwa ambao hawana mameneja.
Mm.
Sio kwamba watakuwa wanatengeneza kipato kikubwa sana na kitaweza wenyewe wasustain kwa muda mrefu.
Sasa unajua akiwa hana manager hawezi kutengeneza channel mapema. Kwa sababu inabidi ajibebe mwenyewe kama mwenyewe, akazungumza na waandaaji mashow, umeona, kwa atazungumza nao kinyonge. Lakini mtu yule mwandaaji wa show anapozungumza na manager anajua anazungumza na bosi ambaye hana njaa. Na nikicheza hapa msanii anaweza kumkosa, umeona? Kwa hiyo huyu na kwa ataongea pesa nzuri ya, umeona? Tofauti msanii ataenda kinjaa njaa, ima anaweza akafanya show yake mkopo kopo, kazi ili mradi tu amepata kunywa na kula basi. Umeona, kuonekana naye msanii amepanda jukwani. Kwa bado sanaa yetu Tanzania tutakuwa tunafanya kichovu chovu kiasi hicho.
Okay. Kuna misingi gani labda ndio maana tunaona wasanii ambao wamesimamiwa na managers au wameajiri ma managers, most of the time kuna kuwa kama maamuzi yanakuwa ni tatizo. Kuna maamuzi hapa inakuwaje? Kwa maana ya kwamba kama msanii ameajiriwa na manager, si ndio? Ama manager kamwajiri msanii, upande wa maamuzi inakuwaje? Na wewe pia na umewahi kuwa na hii issue, kuwa na mchakato huu.
Mimi katika issue ya kwa ajili wasanii kwa ajili ya mameneja, kwamba upande wa maamuzi itakuwa vipi, nitashindwa kuzungumza kindani sana kwa sababu sijawahi kuajiriwa na msanii.
Mm. Yeah.
Yes.
Kwa hiyo nikaona mapambano ya kati ya msanii na mimi ikoje. Kwa hiyo siwezi kuingilia in deep nikasema nikazungumza ya kwa hivi ya kwa hivi, nitakuwa nazungumza uongo.
Okay.
Umeona, kwa napenda kuzungumza kitu ambacho nakifahamu. Kwa sije kupambana na msanii akaniajiri kwamba na kuajiriwe meneja yangu, alafu nikaanza kupambana, da tulipambana kweli mwanangu. Umeona, lakini ni hivyo, kwa mnajua upande wa kwetu tu wa kwa ajili wa meneja.
Mm.
Sawa ustaz, kuna tukiongelea sababu moja naweza nikasema nimeisema mwanzoni pale kwamba labda maendeleo ya muziki pia yamesababisha hivi vitu kuzaliwa. Kunaweza kukawa na sababu nyingine ambayo inawamotivate wasanii hao wenyewe ndo kuajiri mameneja.
Hivi nikuulize swali moja kabla sija kujibu.
Ndio. Yes.
Unavyofahamu maendeleo ya kimuziki ni nini?
Maendeleo ya kimuziki,
Unavyofahamu maendeleo ya kimuziki nchini,
muziki tu umekuwa umetoka nje pia.
umetoka nje.
Yes.
Muziki iliyotoka nje ni muziki ya wasanii wangapi nchini Tanzania?
Tukiongelea wale top wapo. Yes, kuna wachache lakini naweza nikasema tuseme kama naweza nikasema kama watano.
Taja idadi. Watano.
Yes.
Kwa nchi ya Tanzania ina watu zaidi ya milioni ngapi?
Milioni 50. Yes.
Zaidi ya milioni 50.
Yes.
Kwa unaona fahari wewe nchi yako kuwa na wasanii watano tu ambao ngoma zao zinapigwa nje. Nigeria wasanii wao ngoma zao zinapigwa hapa Tanzania wangapi?
Wengi sana.
Alafu unasema una maendeleo?
Yes.
Usiseme tuna maendeleo ya kimuziki Tanzania.
Mm.
Bado hatuna maendeleo.
Yeah.
Bado tupo ndo tunakuwa.
Bado tena ndo tunazidi kuua muziki wa Kitanzania kwa kuwa sisi tumeng'ang'ania msanii mmoja, wasanii wawili tu ndio wasanii nchini.
Mm.
Hakuna muziki. Muziki wa Kitanzania wapatikane wasanii wengi, wafanye ngoma zitoke nje huko nchini, huko nchi za nje, wakisikiza ngoma za Kitanzania wachoki.
Mm.
Wakimsikiza huyu kafanya vizuri, wakimsikiza huyu kafanya vizuri, huyu kafanya vizuri. Lakini hapa ni wasanii watatu tu mpaka wanawakifu. Unajua maana kukifu?
Mm.
Yaani wana kinai.
Mm.
Watamsikiza mtu mmoja tu kutoka Tanzania?
Mm.
Hakuna muziki Tanzania bwana. Hatujapata maendeleo ya muziki Tanzania. Kuwe na wasanii wengi, wote wanafanya vizuri, wana maisha mazuri, wakifanya show zote zinabamba.
Mm.
Tusimwangalie msanii mmoja kusema muziki wetu umefika nje. Huyo msanii akifariki je, atakayepeleka nje mwingine ni nani? Tuangalie mbele.
Mchongo wa Nyundo upo on air sasa hivi, tuambie kupitia 0783882266 kwamba wewe unaona kipi sahihi, yaani msanii kumwajiri meneja au kusimamia kazi zake, ama meneja kutoa pesa zake mfukoni na kumpa msanii, kwa maana ya kwamba kumwajiri msanii, sio eh? Yeah, tuambie kupitia hiyo namba, then fresh kabisa tutasoma SMS yako, lakini kumbuka kwamba tupo live pia kupitia YouTube ya KISSFM Tanzania, sio eh?
Yes.
Na ma stories kibao yatakama, lakini muda sio mrefu bidi nipite na SMS zako mbili tatu ambazo umeniandikia kupitia 0783882266. Paul Mwandemele wa Tandika, Dar es Salaam, Kibongo Bongo, nadhani meneja ataendelea kuajiri msanii, maana wasanii walio wengi hawajimudu, pia ni tatizo kwa wasanii.
Mimi katika hii mada ni kwamba msanii anatakiwa mwajiri meneja, sio meneja mwajiri msanii kwa hali ya kawaida, kwa sababu kazi ya utunzi na uandalizi wa nyimbo au kufanya usanii ni kazi inayofanywa na msanii. Kwa hiyo yote hiyo ni kazi ya msanii. Meneja yuko pale kwa ajili ya kusimamia kazi ya msanii. Kwa hiyo yule anakuwa chini ya msanii. Ndio maana tunasema kwamba ni haki ya msanii kumwajiri meneja. Kwa hiyo meneja anakuwa chini ya msanii.
Huyo anaitwa Robert, yeye amezungumzia kwa maana hiyo pia kwa upande wake, na labda unacho cha kuzungumzia kuhusiana na hiki ambacho amekizungumzia, maana umeuliza unani.
Unajua Watanzania wengi si hawana uelewa.
Mm.
Uelewa ni mdogo sana katika mambo ya muziki, umeona eh?
Yes.
Wenzetu kule Ulaya mtu anakuwa analipwa mshahara au ana kazi asiwe na kazi, kwa hiyo anakuwa ana vijiakiba vyake anajiwekea. Wao wanalipwa mishahara, maisha mazuri, wazazi wao wamelipwa mishahara, wana makazi mazuri, wakistaafu wanapata mapesa.
Yes.
Lakini utakuta msanii hapa Tanzania, yani yawezekana msanii pia hata kusoma hajasoma, hana kazi, hana kipato, yeye ana kipaji.
Mm. Yes.
Na wasanii wengi hawajaenda kusomea muziki, wao wana kipaji. Anategemea kile kipaji atoke kimuziki, atamwajiri kwa pesa ipi aliyokuwa nayo? Au wote unawajua walioajiri mameneja pia walianza kuajiriwa.
Yeah.
Walianza kuajiriwa, wakatoka kwenye kuajiriwa ndio wakaajiri.
Mm.
Hakuna msanii ambaye ametoka pasipo kuajiriwa na meneja. Kwa hiyo anazungumza kitu ambacho hakijui. Alafu pia hata yeye mwenyewe hapo sijui hata kipato chake pia kinaweza kumwajiri msanii. Umeona?
Mm.
Maana mambo ya muziki ni kazi kubwa bro. Leo muziki unaambiwa studio 300,000, studio nzuri.
Yes.
Yaani na nyinyi pia mpige muziki lazima muulize ni studio gani umerekodi.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa lazima muende studio nzuri, 300,000, 400,000 na kuendelea. Umeona? Hiyo ni audio tu. Bado kumfanyia video, upate video nzuri, apate locations. Location pia sasa hivi Tanzania zalipiwa. Hakuna kuomba ati naomba nifanyie video, hapa tunalipia. Mtafute manager labda uongee naye. Wanalipia kiasi kadhaa cha pesa. Umeona? Kwa hiyo ni gharama kubwa, na muziki wa Kitanzania unatakiwa support kubwa sana ipatikane. Yaani support ndio itapeleka msanii mbele. Lakini ukitegemea msanii ameniajiri, kama kwa mfano msanii aliyekuja hapa wa Tanga, basi tuseme mimi niajiri mimi na manager yake atanilipa nini sasa?
Mm.
Mimi kazi yangu kuwasha gari yangu na mafuta kwenda kila redio, napeleka nyimbo, nazungumza na nyimbo, napigeni ngoma, izungumzieni, nipeleke huku, nihakikishe nimemweka sana, nimtafutie mashow, yeye ananilipa mshahara. Itawezekana kweli mtangazaji?
Mm.
Ah, sema, sio unanguruma tu. Sema.
Unajua Unajua ni kipindi na msikiliza Robert, ni kwamba yeye yaweza kuwa ameanza kuona mafanikio ya wasanii ambao tayari wameajiri watu, ndo mawazo yake yakaanzia pale.
Sasa hawa hawakuzaliwa wakiwa nacho.
Yes.
Hawakuwa hivyo. Angalie background zao mwanzo walikuwa vipi wale watu. Na waangalie angalie maisha yao walivyopita, hawajawahi kupitia mameneja. Huyo nani Harmonize.
Yes.
Meneja yake alikuwa ni Diamond. Diamond pia ametoka kwa manager, sio alikuwa ni Papa Misifa.
Amesifa, yeah.
Papa mwanzoni kabisa, yes.
Huyo Alikiba pia ametoka, alikuwa kwa manager, alikuwa kwenye producer gani yule alikuwa manager yake?
J Records, KDD.
Wote wametoka kwa manager. Hakuna aliyetoka kwamba akiwa na uwezo wake akamwajiri manager. Umeona? Kwa ndio hivyo. Umeona?
Ludovic, na wewe nao pia la kutuambia kuhusiana na mchongo wa Nyundo ambao tunauzungumzia right now.
Okay, naitwa Ludovika Mtobi, natokea Ubungo Kiseni.
Volume.
Kutokana na mada hii, kipi ni sahihi, meneja kuajiri wasanii au wasanii kuajiri mameneja? Mimi kwa mchango wangu naona kwamba ni bora wasanii wawaajiri mameneja kuliko mameneja kuwaajiri wasanii, kwa sababu asilimia kubwa ya wasanii ambao wameajiriwa na mameneja wanakuwa wananyonywa, wanakuwa exploited na hao mameneja wao. Ingawa hata kama kuna au wasanii ambao wamewaajiri mameneja, still bado wanakuwa wanawapa ile heshima meneja zao kama boss. Kwa it's better, mi naona ni sahihi kwa wasanii kuendelea kuajiri mameneja ili kusudi waendelee kufanya mziki wao, na bado meneja ataendelea kufanya kazi yake ile ile, atatafuta kazi mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti na kuweza kumpa msanii wake. It's better meneja aajiriwe na msanii, kwa sababu meneja akimwajiri msanii anakuwa anamnyonya sana.
Swala la kunyonya pia limeingia hapa kwamba meneja anachukua pesa ndefu ama anachukua kipato kikubwa kuliko yule msanii ambaye anafanya kazi.
Hao ni watu ambao wanazungumza pasipo na kujua, kwa sababu hawajui mikataba yao walivyowekeana na yule msanii. Maana kuna mikataba, umefahamu eh?
Yeah.
Alafu pia kitu kingine, mimi nitamani sana watu hawa msemo na rekodi, mnawapigia live ili niwaambie naomba nitafutie msanii yote unayemjua wewe underground aniajiri mimi manager.
Yes.
Mimi Ustaz Juma Msoma niajiri hasa mimi Ustaz Juma Msoma. Wewe msanii anitafutia underground. Atakapofikiria pale jirani pale kuna kitoto fulani kinaimba imba kinajua. Sasa kile kinaweza kumwajiri Ustaz Juma, ndo ataona maneno yake ni ya uongo ya ukweli.
Okay.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Yaani ni lazima mziki wa Kitanzania msanii ampitie kwa meneja.
Ili baadaye akipata uwezo.
Akipata uwezo. Sasa huyo Diamond alinyonywa, Alikiba alinyonywa, huyo Harmonize alinyonywa, sasa gorofani sasa hivi. Mbona sasa hivi na yeye ameajiri mameneja? Lazima upate sehemu ya kupitia kama daraja. Lazima
Pointi ya msingi hapa ni kwamba lazima uanze. Si ndio? Uanze kwanza kusimamiwa.
Ndio maana mimi nikasema yani lazima uanze uwe chini ya meneja ndo baadaye uje ujishikilie mwenyewe. Lakini hapo ustazi, kabla hatujamsikiliza mtu mwingine pia. Unapokuwa na msanii una manage, maana kupitia yeye wewe ndo unatengeneza kipato pia. Ile sinakuwa tayari, yani tayari yeye amekuajiri.
Labda niwaambie kitu, niwape siri moja ambayo nafikiri watu wengi hawaijui. Kwa nini wasanii wengi wanapokuwa wameajiriwa na meneja wakafanya haraka kuondoka alafu wakapotea? Kwa sababu ile tamaa ya kusema nishakuwa msanii, nishajulikana, kwa na uwezo wa kujiongoza mimi mwenyewe, nikajua njia za kupita, hata nikamwajiri meneja. Kwa anapovuruga huko, anapovuruga kwa meneja yake, ubosi wake aliyemtoa,
Ndio.
anapotoka anakosa aanzie wapi, apitie wapi, ndio anakuja kukuta kumbe ile meneja alikuwa na kazi kubwa sana ya kumsimamia. Umeona?
Kweli.
Alikuwa na kazi kubwa sana, lakini sasa yeye mwenyewe imemshinda, ndio unamuona anabaki ana hema, anakaa nyumbani, ajui aanzie wapi, atoke wapi, msanii anapotea kimziki hivyo. Alafu baadaye anasema ametoka kwa meneja fulani, meneja amemzuia. Meneja hawezi kupita redio zote Tanzania akasema jamani msipige nyimbo fulani, msipige nyimbo fulani, hakuna hiyo.
Kazi nzuri inajiuza yenyewe.
Hamna. Kazi nzuri inajiuza. Sema wasanii huwa wanafeli pale wanapofanya tamaa ya kutaka kuajiri pia manager kabla hajawa strong, kabla hajakomaa. Mwana unajua kuna kazi mbili, kuna usanii na kuna kazi ya manager.
Yes.
Yeah.
Kwa anataka abebe kazi mbili zote kwa pamoja. Umeona? Waarabu wanasema marakiba farasaini shaka rijlai. Mwenye kupanda farasi wawili atapasua msamba.
Mmoja atakimbia zaidi. Sema watu wanataka wakomae pia kwenye hizo mambo zote, na ndio maana wanakuwa wanaharakishia mambo.
Sasa asifanye haraka, ndio maana Harmonize alitumia akili sana. Harmonize kufika hapo hakukurupuka. Unafikiri huko kwenye nani huko Wasafi kulikuwa hamna maneno maneno yanayoendelea, lakini huko wanayamaliza huko huko.
Yes.
Akavumilia, akatumia ustaarabu, wala mpaka watu walivyokuja kupata uhakika Harmonize anaondoka, akashajipanga. Hakukurupuka, lazima utumie akili.
Yes.
Umeona? Kwa Harmonize alipata labda sijui mtu mwenye akili alimuongoza, akatumia akili, yani alikukurupuka. Kwa wasanii haukatazwi kuachana na meneja, ila usikurupuke.
Usiondoke tu weni.
Anachokisema Ustadh Juma Namusoma ni kweli, wasanii wa kibongo ni wachache sana, wale wengi ni janja janja tu, ila wale wengi ni wa okay sawa. Okay, message yake inaitwa Joel Lubava kutokea pande za Iringa kuhusiana na mchongo wa Nyundo ambao tunaozungumza right now. Gigabytes wa Buruza kanisani, meneja atabaki kuwa juu tu, maana we msanii ndio unaanza, una mbele. Okay, haina noma mwanangu. Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu ambacho yeye pia ametoa maoni yake. Brother, naomba umpe namba. Okay sawa, haina noma, endelea kustick na sisi mpaka baadaye baadaye. Okay sawa sawa, haina noma. Tuandikie kuhusiana na mchongo wa Nyundo Kiss Most Wanted, unadhani kipi sahihi ama kipi ambacho wewe unaona ni sahihi kabisa kuhusiana na meneja kumwajiri msanii ama msanii kumwajiri meneja? Tumalize na Frank pia kwa upande wake anazungumzaje kuhusiana na mchongo.
Najibia hili swali ambalo nasema kipi ni sahihi kati ya meneja kumwajiri msanii au msanii kumwajiri meneja. Kwa uelewa wangu mimi, meneja inatakiwa mwajiri msanii na si msanii kumwajiri meneja, kwa sababu msanii anaweza akawa na matamanio yake binafsi ambayo yatakuwa ni nje ya kumuingizia pesa zaidi, na anataka kufanya kitu kwa ajili ya matamanio yake yeye, lakini akiwa na management itamwezesha yeye kufanya kitu kiweze kwenda viral, kwa sababu mameneja mara nyingi huwa wanakuwa na kitu tunaita connections, wanakuwa wanajulikana na watu wengi sana na wanakuwa na watu wakubwa, na of course mameneja huwa mara nyingi wanakuwa tayari ni watu wa kufanikiwa, wameshafanikiwa, kwa hiyo wanajua nini wafanye ili waweze kusongesha mbele, na mwisho wa siku utajikuta msanii unazidi kukua na unaenda viral zaidi. Lakini ukiwa msanii kama msanii wewe unataka kujisimamia na then umwajiri meneja, itakuwa ni ngumu sana meneja kukucontrol wewe na kukupa zile itifaki za kuweza kufikia malengo yako.
Huyo ni Frank pia ambaye amezungumzia kuhusiana na huo mchongo wa Nyundo. Nadhani pia anaenda kule kule ambako Stars anazungumzia, sio eh?
Yeah.
Yeah, so huu ni mchongo wa Nyundo ambao pia unaisikiliza sasa hivi, una nafasi kutuambia kuhusiana na maoni yako pia kuhusiana na mchongo wa Nyundo. Nadhani imekaa fresh kabisa na tumesikiliza maoni mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba wewe pia ambao unatusikiliza na unatufuatia kupitia Instagram pia tuandikie maoni yako, itakuwa ni fresh zaidi kuhusiana na mchongo wa Nyundo. Na sometimes pia naona kama hizi stories za kunyonya zimekuwa ni nyingi sana, sijajua iko vipi, na hata wewe pia nadhani umezisikiliza eh?
Yes, tumezisikia humo.
Yeah.
Kuna nani tena alisema issue za kunyonywa wanaziweka sana mbele kwenye issue za meneja na wasanii.
Na ni story ambazo nadhani zimekuwa zimeibuka sana kwamba mameneja wana kusimamia yeye ndo anapata kikubwa na nini, msanii maisha yanakuwa magumu, kutana mtaani unakuwa unaona kabisa halisia wao, lakini sijajua kuna ukweli kiasi gani kuhusiana na hii mikataba na vitu kama hivyo. Ostaz, kuna ukweli gani?
Naam.
Kuna kitu gani ambacho kimejificha kuhusiana na hii kitu ambacho watu wanazungumza sana?
Kwa hilo bwana, mimi siwezi kuzungumzia na meneja wengine kwa sababu wana mioyo yao na wana tabia zao.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza kama walikuwa kiwanyonya ama wanyonyi. Mimi narudi kusema yawezekana pia wasanii tamaa zao ndio wakaibua msemo huu kwamba ananinyonya, nimeamua kuondoka.
Yeah. Yeah.
Umeona, akiwadanganya nyinyi watangazaji na ma DJ ili kusudi, umeona, kumbe ndo anajipoteza mwenyewe. Sasa mbona kabla yupo kwa meneja alikuwa akifanya vizuri na anafanya show, lakini alipotoka kwa madea ananyonywa ili apate kikubwa ndo anapotea kabisa. Ni wapi anaponyonywa? Kwa meneja huko alikokwenda?
Kwamba huko alikokwenda atakuwa anajinyonya mwenyewe.
Basi jibu ni kwamba kwa meneja hapa nyonywi. Umeona? Kwa sababu msanii anatakiwa awe na, alafu unajua sisi mameneja tuna kazi kubwa sana.
Yes.
Tunawalea wasanii katika kazi zao za kimuziki na tunawalea na kitabia. Maana msanii lazima umcontrol.
Msanii anafikia tu akishakuwa msanii anaonekana sasa usanii ni kunywa pombe, usanii ni kuvuta sigara, usanii kuwa na wanawake mara kwa mara huku na huku.
Mm. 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 Mm.
Sasa msanii unakuwa na control bwana, hivi unavyofanya utaharibu heshima yako.
Mm.
Usifanye hivi. Usilewe pombe kupita kiasi. Uruhusiwi kwenda kwenye show umelewa pombe au utakufa sigara sitaki, au watu wengine wanakula hadi ugoro.
Mm.
Umeona? Sasa unaona tunavyofanya, tunakuwa tunawalea kimziki na tunalea kitabia. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Sasa kama leo sisi tunamlea kimziki na kitabia, atakapoenda yeye mwenyewe ajisimamie, atakimlea tabia kule ni nani? Ndio unaona muziki bwana Tanzania tusifanye na nje bado bana. Muziki wa Tanzania nataka ili tufike mbali tuulee kimaadili.
No, eti. Mm.
Umeona, tuulee kimaadili, tuzungumze vitu vya kweli. Lakini kuzungumza ile bla bla, sio eti meneja meneja.
Mm.
Hakuna msanii yote hapa Tanzania lazima apite kwa meneja. Alafu na mameneja wameshawapa sifa mbaya, hawataki hata kutoa pesa zao. Ndio maana umeona muziki sasa hivi unaendelea kwa wale ambao wamepata mafanikio ule ule tu. Mameneja wengi hawataki kutoa pesa zao, wamekaa tu nyumbani, wanakula na familia zao, wanasafiri kwenda nje vyovyote, wanakula buteni na familia yao, kwa sababu wameshapewa sifa mbaya kwamba wanawanyonya wasanii.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini nisile pesa yangu na mke wangu na familia yangu? Nikupe wewe unanipa sifa mbaya.
Lakini na wewe unapata faida.
Kwani kabla yeye nilikuwa na maisha ya dhiki mpaka nikammanage. Kwa maana amenikuta na kipato changu.
Mm.
Amenikuta na kipato changu au na kazi zangu zinazoingiza. Hiyo ni ziada ambayo naitoa kumsimamia yeye kabla hajajulikana alifanya show wapi. Wasanii wa Tanzania kabla hajajulikana huwa wanafanya show za bure. Na huwa wanaomba, naomba nifanye show bwana, naomba nifanye show ili mradi tu aonekane. Sasa ile show nyinyi mnaweza mkafikiria, msanii fulani kafanya basi pale kuna hela imepatikana, kumbe show ya kuombwa ile, ya kuomba.
Mm.
Mbona sisi tumefanya show nyingi sana hapa Tanzania, tena hapa hizi za hapo vile uwanjani kule za 50,000 50.
Mm.
Show za 50,000 50, wasanii wakubwa unawajua ambao kwa meneja walikuwa wanafanya.
Eh.
Wanafikiri wanaona kama kuna pesa hivyo. Wasanii wana tabia ya kuongeza sifuri.
Yeah.
Hata hajapewa pesa asema nimelipwa pale, nimelipwa pale.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ni vitu vingine tuvinyamazie tu, hatuna haja kuzungumza, ni vitu vya ndani ambao wasanii wenyewe wanajaribia wao wenyewe. Na ndio maana narudia kusema muziki wa Tanzania sasa hivi utabaki kwa watu watatu, kwa sababu wale wameshapata mafanikio, wana maintain kipato chao kujiendeleza kimziki pasipo kumtegemea meneja. Hawa wengine ambao hawamejaribia kwa mameneja, wamewaharibu hadi mameneja hawataki kujitokeza na pesa zao kuwasaidia.
Mm.
Kwa hiyo ndio unaona utasikia majina makubwa ya wasanii wapo, lakini hawana maendeleo yoyote yale.
Sasa uone hiyo ndo chanzo cha muziki kama kuto kukua, kwa sababu kuna vijana kama hao ambao wanakuja.
Sasa wanaoua hapo muziki ni watu, ni nani unajua?
Eh.
Ni watu wa aina mbili, wasanii wenyewe na mashabiki, kwa sababu wasanii wanapokuja kwenye redio wanadanganya.
Mm.
Wanawaambia, yani nimenyonywa kweli jamani, nimenyonywa kweli. Wewe umeanza muziki mwaka mmoja, unataka uanze kulipwa show, hujajulikana popote pale. Kumbe mwaka huo wote unaombwa kufanya show za bure. Mimi najiona wasanii wakubwa wakubwa ambao wewe huwajui, akaenda sehemu kufanya show na muomba bwana, kuna kijana wangu naomba apande mwanzo bwana, ambaye wewe msanii yule umfikii, lakini mimi najuana naye, naomba msanii wangu apande hata mara moja aonekane kidogo. Umeona? Sasa pale anapofanya show ndio anazidi kujitangaza, watu wanajua amepata hela. Alafu akija na yule anadanganya, unaona ile show nililipwa mie, lakini ile sikuiona.